Ebana, Watanzania wote kipindi cha nyuma tulikuwa tunafahamu kwamba huyu ndo baba mzazi wa Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo lilikuwa wazi kabisa, hivyo tukajua kwamba Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen ni mtu na mdogo wake, kwa sababu Queen Darleen pamoja na Mzee Abduli ni mtu na mtoto wake pia. Hivyo tukajua kwamba Diamond Platnumz ana undugu wa karibu kabisa na Queen Darleen kwa sababu wameshare baba mmoja. Lakini bana, mambo haya yalibadilika ghafla kabisa mwaka 2021 kwa mara ya kwanza mama mzazi wa Diamond Platnumz akatangaza hadharani kabisa, akasema kwamba yule si baba wa Diamond Platnumz. Baba mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa anaitwa Mzee Nyange, na kwa bahati mbaya alifariki siku za nyuma kabisa. Hivyo familia nzima ilikuwa inahisi kwamba Mzee Abduli ndo baba wa Diamond Platnumz, wakati ukweli aliokuwa nao ni mama mzazi wa Diamond Platnumz peke yake, kwamba Mzee Nyange ndio baba halali kabisa wa Diamond Platnumz. Hivyo baada ya hapo Tanzania walishangazwa sana, lakini pia tukajua sasa kumbe Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz sio ndugu kama vile ambavyo tulikuwa tunafikiria siku za mwanzoni kabisa. Sasa baada tu ya taarifa hiyo kidogo huyu Mzee Abdul kidogo akaachwa kufuatiliwa na Watanzania. Watanzania wakaacha kumfuatilia na vitu kama hivyo, na umaarufu wake ukaanza kupungua taratibu kabisa. Sasa jana ameweza kuonekana baada ya muda mrefu alikuwa haonekani. Jana ameonekana akiwa ameenda kumtembelea mtoto wake Queen Darleen na alimpelekea zawadi ya viatu na vitu kama hizo. Sasa hivi inasemekana kwamba Queen Darleen anaumwa, na moja kwa moja basi huyu mzee kwa upendo wake akaenda kumtembelea pale, na kuna video ambazo Queen Darleen amemposti mzee wake na alikuwa anafurahia pale, anapiga na story mbili tatu na vitu kama hivyo. Ni mambo ambayo Queen Darleen amefurahishwa sana, na inaonekana kabisa sasa hivi Queen Darleen ana mapenzi ya dhati kabisa na mzee Abdul. Na pia utaona mzee Abdul jinsi ambavyo ana mapenzi ya dhati kwa mtoto wake Queen Darleen. Bana, nikushukuru sana mtangazaji anaitwa Hans David. Hapo chini andika komenti yako. Uwe na siku njema.